Go, it's your boy Benedict Basil K Big Z 102. Leo 5 question tuko na SULLY BOE. Huyu jamaa mimi nimeanza kumfuatilia kitambo hicho sana. Mimi sijaja kwenye career kiukweli. Lakini jamaa nimeanza kumfuatilia. Kuna clip moja alifanyaga ilikuwa na trend sana. Anaigiza mtoto, anaigiza sauti ya mtoto anaomba ile. Amefumba macho hivi. Alikuwa anafanyaje kama mdomo? Ah, wewe mwanangu. Kitambo.
Ah, kitambo sana, yeah.
Unyama.
Unyama kabisa.
Sawa mzee, hii inaitwa 5 question, tuna maswali matano mbele yetu.
Okay.
No comment, no comment. Alafu kama unaangusha comment unapilika. Kama limekugusa unamwagika.
Ah, kabisa.
Au sio?
Si ndio?
Tutimke kwenye swali la kwanza.
Sawa, niko tayari.
Chap chap hapo kuna Konde Boy, alafu huku kuna Mondi. Yupi utakuwa naye comfortable kufanya naye kazi? Yaani kiukweli ni kwamba challenge yake utaifanya kwa sababu ya hela tu, lakini pia ni kwa sababu unamkubali.
Konde Boy.
Alafu kuna Mondi.
Ah,
Mzee usimpe Mondi kwa sababu ni superstar mno.
no. Naweza nikampa wote ni mahasla. Wote wamehasla, wote wana hasla. Mimi kwangu mimi kwa mapenzi yangu yote ya dhati tampelekea, nitaenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni hustler, kwa sababu watu wengi tunamfuatilia, hata mimi ni role model wangu pia. Kwa hiyo amefanya mambo mengi ya kuinspire watu, ameinspire na mimi pia. Kwa hiyo nitachagua
Au nimepima soda na maji. Mbona sielewi?
Hamna, no. Ni mimi nitaenda kwa Simba Platnumz.
Sawa sawa. Twende swali la pili haraka haraka.
Yeah.
Kwenye simu yako kuna chance ya kuacha app tatu. Sawa?
Okay.
Kuna Facebook, alafu kuna Instagram. Ipi utafuta kati ya hizo?
Facebook. Facebook definitely bila kikwazo.
Mzee, lakini Facebook unajua ndo ambayo ilikuwa ya kwanza kwanza, alafu pia imefanya watu wengi pia wakawa na jina kaswa.
Facebook ni ya kwanza, lakini kwa upande wangu mimi na matumizi yangu mimi siwezi kutumia Facebook. Sijawahi situmii au nilishatumia kipindi hicho. Sasa hivi natumia Instagram sana. Yeah.
Big shout out.
Yeah, big shout out.
Sawa sawa. Tunaenda swali la tatu. Ah, mwanangu hapa Clown amekucheki, Wasafi amekucheki. Mwanangu sisi tuna Clown soap, alafu hapa tuna Wasafi soap. Ipi ambayo utapiga nayo challenge haraka haraka, yani utojali pesa yao mwanangu.
Yani hili swali hata wewe mtazamaji unajua nitachagua nini.
Kwa nini? Hebu tuambie kwa nini, kwa sababu
Hata wewe nadhani wameshaelewa nitachagua nini.
utachagua nini? Mimi wewe mwanangu mkubali Kiba nini au?
Usafini. Namkubali Kiba ni hustler, anajua ni mwimba mziki mzuri, musician mkubwa from East Africa. Lakini kwenye engo nyingine ya biashara nitachagua
Tuchagua Usafi.
yeah.
Wasafi.
Wasafi soap. Lazima kila mtu anapenda usafi. Mimi mwenyewe napenda, wewe ni pia ni msafi pia.
Unyama.
Usafi muhimu.
Unyama hizi.
Yeah.
Tunaenda swala la nne chap chap. Mwanangu hapa mbele kuna Mercedes Benz.
Mercedes Benz.
Mercedes, alafu huku pembeni kuna BMW.
Benz. BMW.
Lakini ndani ya Mercedes Benz anaendesha mnyama mkali Marioo.
Mercedes Benz.
Alafu kwenye BMW anaendesha mnyama mkali Konde.
Konde Boy.
Kuna safari ya kwenda Mbeya chap chap. Hem, chagua gari uingie utimke hapa.
BMW
Mercedes Benz. Huku kuna Marioo, alafu huku kuna Konde Boy.
na Mercedes.
Jeshi.
Definitely nitamchagua my family. Nitachagua wewe kama unasafiri ndugu yangu.
Bad.
Ili swali hata kama lingekuwa la nani. Safari ni ya mbali, sawa? Kwa hiyo safari ni ndefu, huwezi kukaa mwenyewe tu, lazima umchague mtu ambaye kidogo umezoeana naye.
Kwa hiyo Konde hujazoeana naye?
Hata ukiwa Konde Boy tu.
Au ngoja kwanza, naona kama nimejibu swali. Hebu ngoja tuambie kwanza ni nani? Maana mimi nilisema Badi kwa sababu ni familia.
Yeah, it's familia ndio huyo nimemchagua.
Kwa hiyo Konde huwezi kukaa naye kwenye safari, hamwezi mkaongea kitu mkiwa kwenye safari.
Badi. Tunaweza tukaongea lakini sina ukaribu naye. Unajua hatuna ukaribu naye ule kusema as a family. So mimi nitaenda kwa Marioo kwa sababu ndo mtu ambaye tumemzoea kuanzia since day one. Asla tuna hustle naye. Kwa hiyo hivyo.
Sawa mwanangu, chap chap tunatoka zetu Molo, tunatoka Dar tunaenda Molo mwanangu.
Okay.
Umeingia kwenye gari pale Mbezi. Shwa! Kuna line moja huku mzee anatumia wifi kwa ajili ya TikTok, huku kuna wifi kwa ajili ya Instagram. Utaenda kukaa city ya line gani? TikTok au Instagram ili ufike Molo?
Unajua watu wengi wanapenda TikTok lakini kwa sababu kwa ajili ya kuscroll unamaanisha, si ndio? Kuscroll TikTok na Instagram Instagram pia nayo ni nzuri kwenye time ya kuscroll wakati unasafiri. So nitaenda kwenye TikTok.
Tena kwenye TikTok.
Yeah.
Hiyo ni hatari mangu, usha punch maswali yangu yote matano. Haraka haraka, swali gani ambalo ulikuwa unatamani nikuulize ambalo watu wanatamani walijue kuhusu wewe lakini hawalifahamu kabisa yani?
Kitu ambacho wanatakiwa kukijua kuhusiana na mimi. Mi nadhani yote wanayajua. Kitu ambacho hawakijui ndo hivyo hivyo hawakijui.
Shemeji.
Ikifika time ya wenyewe kujua watajua.
Si ndo shemeji?
Shemeji.
Yeah.
Shemeji. Shout out shemeji. Shout out kwa shemeji.
Shout out kwa shemeji.
Yeah, shout out kwa shemeji.
Taje jina basi.
Shemeji. Nimeambiwa nikutaje jina shemeji. Shout out.
5 question mzee, tuko poa.